Uko na bando, niko na story. Karibu sana nikusanue kwenye Sanuka na King B. Hii moja kati ya story ambayo imenifikia hapa ni namna ambavyo Marioo anaendelea kufanya vizuri kwenye albamu yake ambayo inaitwa The Kid You Know. Yani yule kijana, yule mtoto unayemfahamu, yule yule ameweza kufanya vizuri na kuwa msanii namba 1 Tanzania. Sio, umenielewa? Namba 1 Tanzania kwa kuwa na streams, lakini pia kutazamwa sana kwenye ngoma ambazo ameweza kuziachia. Sasa Marioo, achilia mbali rekodi ambazo ameweka rekodi nyingi sana akiwa hana record label kubwa. Tumezoea msanii afanye vizuri, awe Kings Music, awe Konde Gang, awe Wasafi, lakini Marioo ni anaamua kusimamia mziki wake mwenyewe na anafanya vizuri mwenyewe. Sasa nimekutana na hii ni Tanzania nzima kwenye upande wa Boomplay, ikiwa ni wasanii ambao wameweza kusikilizwa, album zao zimeweza kusikilizwa au EP zimeweza kusikilizwa sana kwenye upande wa Boomplay. Sasa Marioo ameshika namba 1 Boomplay, ikiwa ni mmoja kati ya wasanii 10 ambao wamefanya vizuri sana. Sasa nikupe hii list ya wasanii 10. Msanii namba 1 anaitwa Marioo akiwa na streams milioni 95.1, na anayemfuatia anaitwa Diamond Platnumz akiwa na streams milioni 94.2. Sasa Diamond aliachia First of All 4 EP, lakini Marioo aliachia The Kid You Know. Sasa kwa upande wa Marioo aliachia albamu yake ikiwa na nyimbo 17, na nyimbo zote hizo kuna nyimbo ambazo alikuwa ametangulia kuzitoa zikafanya vizuri sana na baadaye akaamua pia kuziweka kwenye album. Lakini kwenye album kuna nyimbo ambazo zilikuwa mpya kabisa na zilifanya vizuri pia kama My Life, Siwezi. Nilikuwa najaribu kutembelea kwenye upande wa YouTube channel ya kwake Marioo, ameweza kufanya vizuri kwa kweli. Nyimbo zake zimekuwa zina wasikilizaji wengi sana, lakini sasa hivi nazungumzia rekodi ya Boomplay. Ngoma ambazo zimeenda mtaani sana kwa Marioo ni kama Lonely ambayo amemshirikisha Louis, lakini Louis akaja akatoka, lakini ni Marioo pamoja na Aba. Lakini kuna ngoma kama Siwezi, kuna ngoma kama Amawele ni amapiano hii, lakini kuna ngoma I Miss You amemshirikisha Alikiba, kuna Lagalaga pia zimefanya vizuri, kuna Naogopa ambayo ilimshirikisha Harmonize ilishawahi kufanya vizuri pia, DX na nyimbo kadhaa. So hizi zote zipo zinajumuisha nyimbo 17 ambazo Marioo alikuwa ameziachia. Ameshika namba 1 Tanzania. Anyways, ni kupe namba 3 Tanzania. Anaitwa Rayvanny. Hii inaitwa EP ya Flowers. Hii Flowers ina wasikilizaji zaidi ya milioni 70.3 kwenye upande wa Boomplay. Namba 3 anaitwa Rayvanny. Namba 4 anaitwa Harmonize, ana albamu yake inaitwa Made for Us, ina streams milioni 65.4. Lakini namba 5 anaitwa Alikiba, Only One King, hii ina streams milioni 59.9. Na namba 6 ni Khan, huyu ni Mbosso Khan, ana streams milioni 56.4. Namba 7 ni Khan pia, by the way ni Mbosso, hii inaitwa Definition of Love, ina streams milioni 53.9. Namba 8 inaitwa Love Sound Difference ya kwake Barnaba, ina streams milioni 51.8. Namba 9 anaitwa Harmonize, hii inaitwa High School na streams milioni 44.8. Na namba 10 au ni Rayvanny inaitwa Sound from Africa ina streams milioni 30.9. Kwa hiyo hiyo ndio rekodi ambayo ameweza kuiweka Marioo kwenye ukurasa wake wa Boomplay, yani kwenye page yake ya Boomplay, yani huko Boomplay ndivyo amefanya maajabu hayo. So unajisikiaje kuona msanii kama Marioo anafurahia kuwa namba 1 Tanzania, kuwa na streams wengi, lakini pia huwa akosi namba 5 bora kwenye platform zote Tanzania sasa hivi? Yani acha hii Boomplay tumezungumzia, ukiweka YouTube pia huwezi kumkosa namba 5. Ukiweka Spotify pia anafanya vizuri. So ni msanii ambaye sasa hivi watu wengi wanamsikiliza sana. So hiyo ndo list ya wasanii ambao wameweza kufanya vizuri sana kwa kipindi hichi hapa, wakiwa na Boomplay wakiwa na wasikilizaji wengi kweli kweli, na ni kwa upande wa album, sio umenielewa vizuri, sio overall views kupitia nyimbo zao zote, no, kwenye upande wa album. Sasa nitakuletea listi ya wasanii ambao wakijumlisha nyimbo zao zote walizoweka Boomplay, nani anashika namba moja? Benito King B, the one and only, the best of the best presented in Bongo Tanzania. Balala Marioo alizungumziaje? Nahitaji kuona comment yako kwenye comment section. Back to you next time. Bye bye.